We Su. Su. Haya, vipi sasa kulikoni huko?
Aliyekuwa amekuja kugonga ni nani?
Alikuwa ni bodaboda tu. Yule nahisi kaelekezwa nyumba tofauti. Kwa hiyo alikuja hapa sijui kuna mzigo ameagizwa apeleke wapi. Ndio nishamwelekeza kwamba sio hapa.
Wangu umekuchagua wewe, nafsi yangu haitaki kuwa mbali na wewe, basi usifanye vingi vya kuni.
Kijana, nikikuangalia bado mdogo sana na una wapendwa wengi sana wanakutegemea: wazazi, familia, ndugu, marafiki, lakini kiujumla hata taifa linakutegemea. Lakini sijui kwa nini umeanza michezo ya hatari katika umri huu. Sasa basi, leo umeingia kwenye mikono yangu. Hivi unajua uchungu wa mtoto? Unajua gharama za kusomesha? Nimetumia gharama kubwa kumsomesha binti yangu, lakini wewe unacheza na binti yangu, unajifanya kidume sana, unajifanya ujali lolote kwa kuharibu future za watu. Sasa leo nitakuonyesha kilichomtoa nyoka miguu. Shenzi mmoja.
Bri, shida nini? Bri, mpenzi wangu, sina kuuliza shida nini?
Hamna kitu. Ni ndoto tu.
Ni ndoto? Ndoto gani hiyo?
Changamoto ni nyingi sana nayopitia, Mungu ndo shahidi. Haihitaji ulele mama, inahitaji roho ya kigaidi. Basi usifanye
Yes, Mr. Anu. Ninatumai kazi nilokupa jana umeifanya kwa ufasaha.
Of course. Juu hata nimefanya hiyo kazi yako very clearly. Na si tu kuifanya, bali hata nimejua pressure naishi.
Okay, safi sana. Ndio maana huwa napenda sana upelelezi wako. Uko vizuri sana. Lakini vipi, wakati unamfuatilia hajastukia chochote?
It is not so easy hata mtu kunifuatilia na kujua chenye ninafanya. Na when you look at my appearance, ni ngumu. It is very difficult kujua hata this person ni spy. Juu by that meant hata sijui, it is not so easy. Hajajua kitu yoyote. Maana nili make sure hata ameingia ndani complete na mimi ndio nikafika.
Sasa safi. Ninachofikiria sasa, nahitaji unipeleke hapo anapoishi.
Excuse me mister. Juu nataka nijue, why are you finding the person? Na mbona umemwandama sana na unamtafuta hivyo? Hata pesa zenye unanipaga ni different na hiyo ulionipea. Hii ni daunono. Juu amekufanya nini huyo mtu?
Mr. Anu, mimi nafikiri kazi yako imeisha. Fanya kazi nzuri sana. Ila madam nimesha kulipa na kila kitu kimekuwa sawa, wewe unaweza ukaenda. Kesho nitakupigia unipe location anapoishi huyo jamaa. Sawa?
Okay. Ni sawa tu mister. Acha tu mi nitaondoka hivi. Then for the rest hata nitakutumia na hiyo location.
Haina shida. Mimi nitatuma vijana wangu watafuatilia na kukamilisha hapo palipobaki.
Okay, ni sawa. Thank you so much.
Okay.
Kwanza kabla ya yote, nadhani yule binti nyumbani ushamtoa, sio?
Ngondo hiyo sasa. Sister, mimi mbona nilikuelewa tu tangu jana. Kwa hiyo ule muda nilivyotoka nilivyorudi tu nikamtimua yule binti. Kwa hiyo hadi sasa hivi yupo nyumbani kwao nahisi. Sipo naye tena mimi.
Okay, sawa, nashukuru kwa kunielewa mdogo wangu. Alafu, kwani simu yako ina matatizo gani? Maana mama kila akijaribu kukupigia upatikani. Na hata kama akiwa na maagizo lazima apitie kwangu alafu aje kwako. Mimi pia nimejaribu kukutafuta, lakini upatikani. Shida nini mdogo wangu?
Kiukweli mimi nipo hewani. Sawa. Mimi nipo hewani japokuwa kwa hizi siku mbili tatu hizi ni ukweli nilikuwa sipo hewani kwa sababu simu yangu ilikuwa inanisumbua. Ila kwa sasa nipo hewani. Nahisi tu ni mtandao huu kwa sababu si unaelewa tena mtandao wetu wa sasa hivi waliotuletea unatuzingua sana. Hivyo nahisi ndo utakuwa unasumbua, ila mimi nipo hewani.
Okay, sawa. Mimi kuitia hapo. Mama kanipigia simu. Kaniambia mwaka unaisha. Mashamba machafu, chakula hamna. Na unaelewa hali ilivyokuwa ngumu ya kule. Hivyo basi katuomba pesa ili uweze kumsaidia kusafisha shamba na kununua chakula.
Do. Mbona kama kipengele kingine. Kwa hiyo amesema anaitaka leo leo ama?
Hapana, hajasema leo. Ila kama unayo sio mbaya tukamtumia leo. Ili mradi tuwe tumetekeleza ombi lake.
Kiukweli dada, mimi naona sasa huu mzigo nilionao unaenda kunilemea.
Kwa sababu mimi naona yani mambo yanakuwa magumu sana kwa upande wangu. Na sijajua haya matatizo yanayoniandama ni mimi tu au kuna wengine pia yanawaandama. Kwa sababu sister, unaelewa kabisa. Mimi sasa hivi sina kazi ya kueleweka. Kazi ambayo nilikuwa nimeitegemea ambayo ni ya uhakika, najua nikiingia siwezi kukosa kurudi na kitu chochote kile. Sasa hivi nimefukuzwa, sina kazi yoyote ile. Sasa ukisema tena naye mama kapiga simu anataka tumsaidie hela ya mashamba, sina chakula. Mimi naitoa wapi dadangu? Na unaelewa kabisa hali yangu ya sasa hivi. Eh? Tena kuna muda nakutafuta kabisa wewe unisaidie. Kwamba dada, hapa nimekwama kiasi fulani, naomba unisaidie, naomba uniazime. Sasa ukisema tena mimi nimtafutie mama hela sijui ni akasema tumtumie, mimi naitoa wapi dadangu?
Na ndio maana nimekwambia mapema mdogo wangu, ili upambane uipate hiyo pesa, ili tuweze kumsaidia kwa pamoja. Unajua kabisa mi peke yangu sitoweza kuipata hiyo pesa.
Basi sawa, mimi nadhani nimekuelewa sister. Ngoja mimi nikapambane afu tutaona atakavyokuwa. Kwa kuwa riziki ya mtu anaijua Mwenyezi Mungu, basi mimi naamini nitapata tu. Kwa hiyo chochote kitu kitakachopatikana mimi nitakwambia ili tumsaidie.
Sawa, lakini washa simu yako. Haya mambo ya kutopatikana patikana haya sio mazuri mdogo wangu. Mambo haya ya kwanza kutafutana kwa miguu nije mpaka kule kwako ni mateso. Haya, siku nimeumwa, nani wa kunisaidia? Mfano naumwa niko hoi, yaani nianze kutoka hapa nyumbani nianze kukufuata, na unajua msaada wangu wa kwanza ni wewe. Washa simu.
Sawa, basi mimi naomba nikuache.
Sawa, ufike salama mdogo wangu.
Hey, yes boss. I was on my way coming somewhere, right? Hapana juu, but ndo nilikuwa nikitoka home. What? I have to move. Okay, no problem. No problem.
Samahani brother. Ah, samahani, umedondosha wallet yako.
Unajua bado kuna kitu najiuliza. Hivi kumbe watu kama nyinyi bado mpo? Kwa maana hii wallet ina kitu changu cha msingi sana ambacho huenda ningepoteza hapa, ningetumia wakati mkubwa sana kwenye kukipata.
Hamna brother, mimi nadhani ni kitu cha kawaida tu kwa sababu sisi kama wanadamu tunatakiwa kusaidiana. Kwa hiyo leo umedondosha wewe, ipo na mimi siku nitadondosha. Kwa hiyo hata kama usiponisaidia wewe, basi kuna mtu atanisaidia. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo la kawaida tu.
Kawaida? It is not easy my bro. Hii sio kawaida, kwa maana angeiokota mtu mwingine asingeweza kusubiri hata, yani hata kugeuka nyuma asingegeuka. Angeweza kukimbia nayo.
Haina shida ndugu yangu, basi mimi nadhani nikuache. Mungu akipenda kwa wakati mwingine tutaonana.
Bro, subiri kidogo. Mbona una haraka hivyo ndugu yangu? Mimi naona niitunze fadhila yako. Naomba pokea hii.
Ni kama shukrani tu ya kunipatia hiyo wallet yangu.
Mimi kiukweli bado sijakuelewa ndugu yangu. Yaani hiyo pesa unayonipa ni ya nini? Yaani nimefanya kazi gani mpaka unipe hiyo hela? Ama usitaki kuniambia kitendo cha kuokota waleti na kukupatia basi tayari ni kazi nahitaji kulipwa.
Kazi uliyofanya wewe ni bora kuliko kitu chochote kile bro. Yaani tena ni zaidi hata kubeba simenti, sijui kubeba zege. Kwa maana hii wallet light ingepotea na hichi kitu kilichokuwepo humo ndani kingeniwia ugumu sana kwenye kukipata, na ningetumia zaidi hata hichi ninachokupatia. Sijakulipa ila nimetunza tu fadhila. Naomba ipokee hii.
Kwanza mimi niseme shukrani sana ndugu yangu. Na kama umehisi nimekusaidia sana, basi mimi msaada wangu huwaga si wa malipo. Kwa sababu kuna watu wengi sana wanafanya kazi ngumu sana, lakini pia bado vile vile hela ni ngumu kuipata kwao. Kuna watoto yatima ambao hawana baba wala hawana mama. Hawajala kuanzia asubuhi mpaka jioni na bado hawaelewi kesho watakulaje. Hivyo mimi nadhani itakuwa vizuri sana na Mwenyezi Mungu atakubariki sana endapo hiyo hela yako utaenda kuwasaidia hao watu. Mimi siwezi kupokea pesa ambayo sijaifanyia kazi yoyote. Na kama kuna kitu kingine unataka kuzungumza na mimi tunaweza zungumza. Ila kama ndo hicho basi naomba niende.
Okay, basi sawa. Kama hutojali naomba nisaidie mawasiliano yako.
Yeah.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bliss Smile.
Sawa, shukrani sana Bri.
Sawa, basi kwa wakati mwingine tutaonana tena.
Kusema wewe ndo akili yangu, itoshe kusema wewe ndo chaguo langu, itoshe kusema wewe ndo upo kichwani mwangu, kutoka ni ngumu, hizi hisia zangu naomba ziheshimu. Moyo wangu umekuchagua wewe, nafsi yangu haitaki kuwa mbali na wewe. Basi usifanye vingi vya kuniumiza, mwanga mwingi kuliko giza. Kwako kupenda nimemaliza, na kuhitaji ni wewe. Ikiwezekana na wewe pitiliza, using'ate puliza. Kwako kupenda nimemaliza, na kuhitaji ni wewe. Itoshe kusema wewe ndo akili yangu, itoshe kusema wewe ndo chaguo langu, itoshe kusema wewe ndo akili yangu, itoshe kusema wewe ndo chaguo langu.
Nakutakia kila la heri mpenzi wangu. Mwenyezi Mungu aweze kukupa hitaji lako huko uendapo. Pia akuepushe na macho ya husda. Japo kwa sasa hivi huna kazi ya maana, ila na imani Mungu mwenyewe ndo mtoa riziki. Huwezi jua Mwenyezi Mungu amekuepusha na nini kwenye hiyo kazi uliofukuzwa, ila na imani utapata kazi ya maana na itakayoweza kukusaidia kuendeleza mambo yako. Nakutakia kila la heri mpenzi wangu, nakupenda sana.
Amina kipenzi yangu, hata mimi nakupenda zaidi, na pia nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu aweze kukulinda. Namuomba sana Mwenyezi Mungu aweze kukupa moyo huo huo ili uje kuwa mke bora zaidi, na pia uje kuwa mama bora kwa watoto wako. Nakupenda sana kipenzi changu.
Wendo akili yangu itoshe kusema,
Basi baadaye.
Sawa.
Ubaki salama.
Wendo akili yangu itoshe kusema, wendo chaguo langu.
Blaza,
Oh.
vipi bwana?
Mr. Bree.
Yes.
Okay.
Sijategemea kabisa kukuona mazingira haya. Kwani unakaa maeneo haya?
Of course. Nyumbani kwangu sio mbali na mtaa ule pale.
Basi sawa ndugu yangu, hata mimi ndo naelekea kwenye mihangaiko yangu, maana si unajua tena, takiwa watu tuchakalike ili mkono uende kinywani.
Lakini wait kidogo. Nilitamani nipate mazungumzo kidogo na wewe kwa sababu hata hivyo nilihitaji kupiga simu niweze kuzungumza na wewe. Imekuwa ni vizuri sana nilivyokutana na wewe. Kwa hivyo naomba tutumie hii dakika moja kwa ajili ya mazungumzo. Nadhani inawezekana.
Sasa kiukweli nina haraka kidogo, ila sijajua hayo mazungumzo yako yatachukua muda gani.
Kama nilivyokuambia, sidhani kama itazidi dakika moja.
Sawa, basi tunaweza tukaongea.
Kilichonipelekea nikuite hapa, ninahitaji kufahamu machache kutoka kwako, ikiwemo kukujua kiundani. Nadhani kuhusu hilo inawezekana.
Sasa mimi naomba kuuliza tu swali moja. Ni kwa nini unahitaji kunijua kiundani zaidi?
Kama nilivyokuambia hapo awali jana, kwamba ni binadamu wachache sana wenye uwezo kufanya kama ulivyofanya wewe, na hilo ndo linapelekea zaidi mimi nihitaji kufahamu wewe kiundani.
Okay, sawa. Labda mimi nianze tu na historia yangu pamoja na sehemu niliyotokea. Mimi natoka kijiji kimoja kinaitwa Rufiji, ambacho ndo nimelelewa huko, nimekulia huko, lakini huku nilikuja kwa ajili ya kutafuta maisha tu. Lakini pia kuna dada yangu ambaye anaitwa Vanessa, naye pia yupo huku huku Dar. Pia tulilelewa wote, tulikulia wote huko huko kijijini. Kiukweli maisha tuliyoishi sisi, naweza nikasema ni maisha ya chini sana. Yaani ni maisha ambayo kwa binadamu wa kawaida ni ngumu sana kuweza kuyaishi. Lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba tu tulikuwa tunakula. Japo siku moja moja mkilala njaa sio mbaya, kwa sababu hata kwenye hali ya maisha ya kawaida ipo. Kuna siku mtakosa, kuna siku mtapata. Lakini pia mbaya zaidi, sisi hatujafanikiwa kuwaona wazazi wetu. Tumelelewa na mama wa kufikia. Kwa jinsi tulivyoipata historia ni kwamba sisi tuliokotwa. Ndio maana yule mama wa kufikia akapata ujasiri wa kutuchukua sisi na kutulea. Kinachoniumizaga zaidi mimi ni kutokuwaona tu wazazi wangu. Lakini pia ninachojiulizaga mimi na sipati majibu ni kwa nini tulitupwa? Ni sababu gani iliyopelekea mpaka sisi mama yetu akatutupa? Kiukweli maisha niliyopitia yananiumiza sana.
Pole sana Bree, historia yako ni ya kusikitisha mno, yaani ni zaidi hata zile zinazowekwa kwenye makumbusho.
Na wapo wengi wanasema wanapitia magumu, kumbe kuna wale ambao wanapitia magumu zaidi ya ile. Umesema unaitwa nani? Jina lako halisi au ndio hilo hilo BREE Smile?
Mimi jina langu halisi la kuzaliwa pamoja na majina yangu ya ukoo, naitwa Gaspari Jacob Benedict.
Unaitwa?
Naitwa Gaspari Jacob Benedict.
Jacob Benedict, Vanessa, Gaspar. Mbona kama ni majina aliyonitajia mama kama ni wadogo zangu?
Mwanangu, tangu babako anitelekeze, nawe ukaona unitelekeze. Unajua fika kabisa hali ya huku kijijini, lakini ukaamua kunizimia simu miaka 2. Mwanangu, nimejifungua wadogo zako, hata kuja kuwaona hukutaka, lakini leo nakuja kipindi mimi naumwa niko hoi. Ila sawa, mi nakupenda sana mwanangu, siwezi kukupa laana yoyote ile, maisha yako yasije yakawa magumu, lakini naamini ipo siku utakuja kukutana na wadogo zako kama bado wako hai, na kama utakutana nao basi naomba uwatunze. Wa kiume nilimpa jina la Gaspari na wa kike nilimpa jina la Vanessa. Naamini kwa uwezo wake Mungu ipo siku mtakutana. Mimi siwezi kupona tena, hapa nilipofikia naamini ndo mwisho wangu.
Blaza. Blaza.
Yes.
Vipi, mbona kama upo sawa?
Amna, niko sawa. Hivi umesema na dada yako anaitwa nani?
Dadangu anaitwa Vanessa.
Vanessa Jacob Benedict.
Yes.
Ina maana hawa ni ndugu zangu?
Nahitaji unipeleke kwa huyo kijana.
Wendo akili yangu itoshe kusema, wendo chaguo langu.